Sasa leo kwa sababu naingia kwenye kuchambua Umoja wa Mataifa, nianze tu na huyo mnyama ambaye atakuwa ni shoga. Nimejaribu kutengeneza, sio kutengeneza, nimechukua picha tarehe ilikuwa ni mwezi wa Disemba mwaka 2021
Mm.
kwenye jengo la Umoja wa Mataifa iliwekwa limnyama lenye sura mbaya lenye kama vile ni simba, yani lina mabawa limeka.
Mm.
Wale ambao watakaokuwa wanatazama kwenye Wapo TV wataona hiyo picha huyo mnyama kwenye presentation yangu.
Mm. Mm.
Nimeona awepo ili wamuone huyo mnyama huyo.
Mm.
Kwa wale wanaosikia Wapo Radio,
Itabidi watembelee Wapo TV.
Wapo TV kwenye YouTube au Facebook, baadaye kuona hilo ni picha huyo mnyama, lakini wengi watakuwa waliliona.
Mm. Mm.
Sasa huyu mnyama anafananishwa na yule mnyama wa Ufunuo sura ya 13 na kule kwenye Danieli pia, mnyama huyo akiwa na maana kwamba huyo atakuwa ni mtawala.
Mm.
Sasa Umoja wa Mataifa kuweka ile picha ya huyo mnyama, na huyo mnyama amepambwa kwa rangi zinazotambulisha ushoga.
Aha.
Yeah. Ukimtazama vizuri tu kwenye picha yake halisia amepambwa kwa rangi za rainbow,
Upinde wa mvua.
upinde wa mvua.
Mm.
Taasisi za ushoga zinautumia huo kama ndio utambulisho wao. Napo kuna mgogoro, lakini sitaki kuingia huko. Lakini huyo mnyama amepambwa kwa utambulisho wa ushoga. Kwa hiyo niliposema kwamba mpinga Kristo atakuwa shoga na huyu ni mnyama anayewakilisha huyo mpinga Kristo ajaye kama mnyama na amepambwa kwa rangi za ushoga, huo ni ushahidi kwamba huyo mpinga Kristo ajaye atakapounda serikali yake moja, kumbuka tuzungumzia kwamba ataunda dini moja.
Moja.
Dini ya mpinga Kristo haitakuwa ni kusali, itakuwa ni ushoga.
Aha.
Lile chukizo la uharibifu ambalo nilizungumzia wiki iliyopita,
Naam.
lina tafsiri nyingi, lakini ukilinganisha na huyo mpinga Kristo mpaka anatajwa atakapo kuwa chukizo la uharibifu, lile chukizo la uharibifu ni huyo mpinga Kristo. Si kwamba ataingia na kujitangaza ni Mungu, hiyo haitishi sana. Kinachotisha zaidi ni atafanya kitendo cha ushoga hekaluni. Hilo ndio chukizo la uharibifu. Na ukitafsiri hiyo chukizo la uharibifu, tafsiri yake kwa Kiebrania na kwa Kiyunani, umeelewa, inazungumzia yani tendo la uharibifu, hawa watu wanaoabudu miungu mingine chini ya shetani.
Mm.
Yani kilele cha ibada ya shetani ni zinaa, na zinaa iliyo kubuhu katika ubaya wake ni ushoga. Yani tendo la ushoga ndio shetani hapo anamkomoa Mungu kwenye kuonyesha, yani kuhalifu mapenzi yake, kumuudhi Mungu. Akifanya hivyo, yani anamuudhi Mungu to the maximum.
Mm.
Kwa hiyo huyu anapokuja kuanzisha utawala wake, ibada ambayo inabidi apewe ni ushoga, ni vitendo vya ushoga. Kwa hiyo dini itakuwa hasa ni vitendo vya ushoga, na wale wanaoamini kubaki baada ya unyakuo, hiyo ni topic nyingine, lakini wanaoamini kubaki huwa nazungumzia kwamba mngelijua kwamba mnabaki ili mkutane na nini, mngeliomba afadhali muondoke duniani kabla, msiuone huo uovu, kwa sababu hapata kuwepo na ridhaa ya mtu kufanya jambo lolote la kiuchumi kama hajakubali ushoga.
Mm.
Na ziko harakati, Umoja wa Mataifa una wanaharakati ambao wana promote hiyo kwa nguvu, kwa sababu ndio dini ya mpinga Kristo ajaye, huyo mnyama, hiyo ndio dini yake, hiyo ndio imani yake.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kama ni siasa, hiyo ndio siasa yake, ushoga, kwamba wote watakaokuwepo chini ya utawala wake wawe mashoga. Hiyo ndiyo maandalizi, na hii sio siri. Ninapozungumzia unaweza hata ukagoogle wewe mwenyewe. Wanaharakati na vyama vya ushoga viko ndani ya Umoja wa Mataifa na vina utetezi na vinaungwa mkono kwa sehemu kubwa.
Mm. Pengine Baba Askofu, ili chukizo la uharibifu ambalo lilizungumza juma lililopita na leo umegusia hapa kidogo, tayari limekwisha anza kudhihirika katika ulimwengu tulionao hivi sasa, ama tungoje unabii kulingana na maandiko matakatifu?
Mbona ndio sasa kama sasa hivi ziko nchi zaidi ya 30 ambazo tayari zimekwisha kutoa ruksa kwa ajili ya ndoa za jinsia moja. Nchi 30.
Mm.
Unielewa? Afrika kuna nchi moja, Afrika Kusini. Unielewa? Lakini hizo nchi zote za Umoja wa Ulaya ambazo ziko katika eneo hilo ambalo nimezungumzia, zote ni nchi za mashoga. Yaani zenyewe zimetambua na kuhalalisha ndoa za jinsia moja, na wanafanya campaign na ndio wanaosupport kuenea kwa ushoga.
Mm.
Sasa hivi hii ni kampeni rasmi ya kuenea kwa ushoga kila mahali, mpaka kwa watoto wadogo. Sitaki kumeja kwenye hiyo, nataka kuzungumzia kwamba hiyo serikali moja inayoandaliwa, licha kwamba itakuwa ni serikali katili, lakini ule mmomonyoko wa kimaadili au ule uasi uliokithiri ambao Mungu huwa anakasirika to the maximum ni ushoga.
Mm.